Neema Gerald Mwandabila atafuatiwa na Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso. Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso ajiandae.
Mheshimiwa Spika, ninashukuru kwa kunipa nafasi ili nami niweze kutia mchango wangu katika wizara hii muhimu kwa ajili ya ustawi wa taifa letu la Tanzania. Tunatambua Wizara ya Afya ni wizara ambayo kwa kweli Watanzania tunaitegemea sana. Ni wizara ambayo tunaitegemea sana kwa sababu tunajua tukiwa na afya nzuri ndipo tunaweza tukafanya kazi nyingi za maendeleo. Mheshimiwa Spika, nami niungane na wenzangu ambao wameendelea kukupa pongezi nyingi kama kiongozi wetu mkuu wa Bunge kwa namna ambavyo umekuwa ukiendelea kufanya kazi kwa weledi mkubwa. Na sisi kama watu kutoka nyanda za juu kusini tunajivunia sana wewe kwa sababu unatuwakilisha vizuri, Mheshimiwa Spika. Aidha, Mheshimiwa Spika, niendelee kuwapongeza Wizara ya Afya kwa namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kumwakilisha Mheshimiwa Rais vizuri. Mheshimiwa Ummy na Mheshimiwa Moleli wanafanya kazi nzuri. Kwa kweli tunajisikia faraja wanapokuwa wakitusikiliza tunapokuwa tunapeleka maombi yetu kwao, Mheshimiwa Spika. Kwa hili kwa kweli wanamtendea haki Mheshimiwa Rais. Hongereni sana. Mheshimiwa Spika, kabla sijaendelea na mchango ambao nimekusudia, ninaomba niwasilishe maombi yangu maalum kwa Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya watu wangu wa mkoa wa Songwe. Ninamwomba Mheshimiwa Waziri atusaidie tuweze kupata fedha za kujenga kituo cha Kamsamba cha afya, kituo cha afya Kamsamba. Ni kituo cha muhimu ambacho kinahudumia watu wengi, kimechoka kwa kweli, kinahitaji maboresho ya kina. Akitupatia fedha atakuwa ametusaidia Mheshimiwa Spika. Lakini pia naomba niwasilishe ombi langu kwa watu wa kata ya Chilulumo, wilaya ya Momba. Wamesema wanaomba Mheshimiwa Waziri uwapatie kituo cha afya. Zahanati imekuwa haiwezi kuwatosheleza kwa sasa, kata ni kubwa Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa Waziri, pia niweze kukuomba kipekee kabisa, pale kata ya Makambini sisi tuliomba kituo cha afya, lakini ajabu na kweli zinakuja fedha kwa ajili ya kuweka kambi maalum ya magonjwa ya mlipuko. Mji wa Tunduma pale kata ya Makambini ni katikati ya mji kabisa ambapo kuna watu wengi. Sasa kinapojengwa kituo cha magonjwa ya mlipuko, sisi kama wanatunduma tunaona si sehemu sahihi ya kujenga kambi ya magonjwa ya mlipuko. Ombi letu lilikuwa ni kituo cha afya au zahanati ikishindikanika. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri pabadilishwe, badala ya kutujengea hiyo kambi ya magonjwa ya mlipuko, mtusaidie tupate kituo cha afya, na kambi ya magonjwa ya mlipuko ipelekwe sehemu ambayo iko isolated na jamii. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, tunaomba tusaidie kupata fedha ya kumalizia maboma haya kwa sababu yamekaa muda mrefu. Kuna zahanati ya Sampanda Ileje, kuna zahanati ya Shiwinga Mbozi. Tusaidie Mheshimiwa Waziri, tunajua milioni 50 50 ukitupa zitakuwa zimetusogeza na vituo hivi vitaanza kufanya kazi. Mheshimiwa Waziri, sina mashaka na wewe Dangu Ummy katika utekelezaji wa ahadi mbalimbali ambazo unakuwa umezitoa kwetu Mheshimiwa Waziri. Sasa baada ya kutuma maombi yangu hayo Mheshimiwa Spika kwa Mheshimiwa Waziri, ninaomba nijikite kwenye mchango ambao nimeuzamiria kwa leo Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tunafahamu kabisa Wizara ya Afya imekuwa na mkakati kabambe wa kujenga vituo vya afya vingi sana kwenye maeneo yetu. Na sisi kama Wanasongwe ni mashahidi wa kuona vituo vya afya ambavyo vimejengwa, na moja ya kituo naweza nikasema ni kama Mkulwe, lakini pale kituo cha afya Tunduma tuliboreshewa, lakini kata ya Mwakakati kuna vituo vinajengwa. Kiukweli tunaona viko vingi Mheshimiwa Spika. Hoja yangu inakuja wapi Mheshimiwa Spika? Vituo hivi vinajengwa, vinaisha, vinachelewa kutumika kwa wakati. Tunaomba Mheshimiwa Waziri kama ataweza atusaidie kuwahamasisha au kufanya mkakati wa ziada. Hivi vituo vinavyokuwa vimejengwa basi vifunguliwe na vianze kufanya kazi kwa wakati Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika. Lakini pia nitaka niongelee kitu kimoja kuhusiana na utoaji wa madawa. Madawa, vifaa tiba na vitendanishi kwenye maeneo yetu. Tunajua kabisa zahanati ndio eneo ambalo mwananchi kwa haraka anaweza akafika. Na ndio tunaona kwamba hapa kwenye utoaji wa madawa Na madawa kwenye yani upatikanaji wa madawa kwenye zahanati bado uko chini. Tunawapongeza kwa sababu wametoka kwenye 52% wamekuja 71%. Lakini tunajaribu kuwaza ni wapi ambapo wanakuwa wanafeli, kwa sababu fedha wanazopeleka MSD ni nyingi, na kulingana na ripoti ya CAG ambayo imetoka hivi karibuni inaonyesha kwamba serikali za mitaa zililipa bilioni 3.05 MSD, lakini fedha vitendanishi na vifaa tiba vilivyopelekwa vilipelekwa vyenye thamani ya bilioni 1.78. Kwa hiyo unaweza kuona kuna gepu la hela ambayo inakuwa ina hang, haijulikani iko wapi. Mimi naamini kama kweli fedha zinazolipwa MSD zingekuwa zinapeleka vifaa kulingana na thamani ya fedha, hili gepu lisingekuwepo, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri atusaidie kufuatilia fedha zetu kama serikali za mitaa zinazokuwa zinaenda MSD ziweze kulipwa kwa thamani ya vifaa vile ambavyo tunakuwa tumevihitaji, Mheshimiwa Spika. Lakini kitu kingine, Mheshimiwa Spika, hapo hapo tunaona kabisa serikali ilitoa ruzuku ya kutupatia vifaa tiba, kutupatia dawa vyenye thamani ya bilioni 11.91. Lakini ruzuku hii haikuweza kutumika, Mheshimiwa Spika, ambapo waliweza kupeleka vifaa MSD waliweza kupeleka vifaa vyenye thamani ya bilioni 3.6. Sasa sisi kama wananchi tunaona serikali na dhamira, yani dhamira ya serikali kwa wananchi yake ni njema. Imetoa hela bilioni 11, bilioni 12 karibu. Alafu MSD hawatuletei hivyo vifaa. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba ni dhamira ya wazi ya MSD kutuumiza wananchi au ni kwamba hizi fedha hazikwenda, zimeishia somewhere. Tunashindwa kuelewa, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nitamani pia ili Mheshimiwa Waziri atusaidie kuwafuatilia hawa watu. Fedha za ruzuku zinapotoka zije zifanye kazi, yani zikafanye kazi husika kwa wakati husika, Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo niweze kuongelea kwenye kipengele cha masuala ya madawa ya kulevya. Bajeti ya mwaka jana niliomba Mheshimiwa Spika kwamba waweze kuweka waratibu wa madawa ya kulevya katika ngazi za halmashauri. Tuna waratibu wa malaria, wa TB, wa kifua wa ukoma. Sasa nashindwa kuelewa kwamba ukoma unaweza ukawa una nguvu kuliko madawa ya kulevya ambao watoto wetu wanaharibika kwa kiwango hicho, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo natamani Mheshimiwa Waziri ili pia aweze kuliona kwa uzito wake, atupe waratibu wa madawa ya kulevya kwenye ngazi za halmashauri ili waweze kufuatilia haya mambo kwa ukaribu, Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, pia ningependa kuongelea watu wa masuala ya lishe, watu wa masuala ya lishe, maafisa lishe, maafisa ustawi wa jamii. Kiukweli Mheshimiwa Spika, ni miaka inaenda karibu 14 saa hizi maafisa lishe, maafisa ustawi wa jamii hawapewi kipaumbele cha hivyo kwenye miundo ya mishahara yao. Maafisa hawa wanakaa hospitali kama maafisa afya wengine. Maafisa hawa wanashinda, wanapata riski zote ambazo wanapata manesi, madaktari kwenye maeneo yale. Inakuwaje wao hawapewi kipaumbele kama Wizara ya Afya ambavyo inatoa kipaumbele kwenye kwa kada zingine? Kwa ninaomba Mheshimiwa Spika, waziri na timu yake waangalie namna ya kuboresha miundo ya maafisa lishe na maafisa ustawi wa jamii ambao wako wizarani kwao, Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia au kiupekee kabisa nitapenda niongelee kwenye swala la lishe. Swala la lishe, Mheshimiwa Spika, nimekuwa napiga kelele sana hapa. Naweza nikawa sio mzuri wa kupiga kelele, lakini naliongelea sana. Mheshimiwa Spika, waziri kwa mwaka uliopita alituahidi kwamba sera ya lishe ndani ya miezi 6 itaanza kufanya kazi. Ajabu na kweli nimesoma kutoka peji ya 24 Mheshimiwa Spika mpaka peji ya 34, 31. Wamejitahidi kueleza mambo mazuri ya masuala ya lishe, lakini kiukweli ni kwamba sera ya lishe bado hawaizungumzii popote. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba hiki ni kitu gani ambacho kinaenda kiholela holela, hakina mwongozo maalum ambao kama nchi tuna align tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hilo nitamani pia niweze kuliongelea. Lakini kuna swala la TFNC, Mheshimiwa Spika.
Kengele ya pili imeshagonga. Kengele ya pili imeshagonga, Mheshimiwa.
Okay, nashukuru Mheshimiwa Spika. Ila naomba swala la TFNC walitazame kwa uzuri, Mheshimiwa Spika. Ni bodi ambayo kama